Idadi waliofariki katika ajali ya basi la Sheraton lililokuwa likifanya safari zake kutoka jijini Mwanza kwenda Ushirombo mkoani Geita iliyotokea jana Machi 7, 2023 katika eneo la Ibandakona wilayani Geita imeongezeka na kufikia watu 8 baada ya mmoja kupoteza maisha wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa ya Geita, Dr. Mfaume Salum, akizungumza na waandishi wa habari asubuhi ya leo amesema majeruhi mmoja kati ya 50 waliokuwa wamefikishwa hospitalini hapo alifariki dunia wakati madaktari wakijitahidi kuokoa maisha yake. Dr. Mfaume amesema hadi sasa majeruhi walioko hospitalini hapo ni 49 ambao wanaume ni 25 na wanawake 24, na waliofariki papo hapo kwenye ajali hiyo ni watu 7, kati yao wanawake ni 4 na wanaume 3, pamoja na majeruhi mmoja aliyefariki wakati akipatiwa matibabu. Ameendelea kusema kuwa majeruhi 4 ambao hali zao hazikuwa nzuri wamepewa rufaa kupelekwa katika hospitali ya kanda ya Bugando kwa matibabu zaidi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Bertha Neema Mlei, amesema chanzo cha ajali ni tairi ya mbele ya gari hiyo kupasuka na kusababisha gari kutumbukia kwenye korongo, na kwamba uchunguzi wa awali unaonyesha dereva alikuwa kwenye mwendo kasi. Akizungumza baada ya kutembelea majeruhi waliolazwa hospitalini hapo, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shengela amelitaka jeshi la polisi kuchunguza na kukagua vyombo vya usafiri kama vinafaa kuendelea na safari sanjari na kuwakagua na kuwachukulia hatua madereva wanaoendesha kwa mwendo kasi barabarani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Hii ni tukio la pili la ajali barabarani kutokea ndani ya wiki hii na kusababisha vifo, ambapo Machi 6, 2023 watu 9 walipoteza maisha na wengine 30 kujeruhiwa baada ya basi linalofanya safari zake kutokea Kigoma kwenda Mpanda kuacha njia na kupinduka.